Basi ni kushukuru kwa wewe ambaye umesubscribe channel yetu ya YouTube. Hata wewe ambaye bado hujasubscribe channel yetu ya YouTube, ni jambo rahisi sana kuwa mwanafamilia yetu, ni kufanya jambo la kiungwana, kubonyeza button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, una press the bell hapo, utakuwa umejiunganisha nasi na umekuwa kwanza kupata tamthilia yako pendwa hii ya Selina. Basi tunaendelea na Selina katika Maisha Magic East. Tunaambiwa kwamba mambo yanazidi kunoga sana, ikiwa tayari tuna majonzi mazito sana kuhusiana na Jiden. Jiden amepoteza maisha. Tuelewe kwamba Jiden alikuwa anafukuzwa na mapolisi katika hali ya kukurushani huku na kule, basi hatimaye akafanikiwa kupigwa sehemu isiyo sahihi bunduki, hivyo akaenda kutibiwa, lakini ikawa sio mwanzo wake, ikawa ni mwisho wake. Lakini tukirudi katika upande huo huo katika Mackenzie Group, tunaona kwamba leo Selina yupo katika ofisi ambayo alikuwa yeye kama CEO, alikuwa amekaa pale katika kiti ambacho kimeandikwa Zoo, lakini tunamuona Zoo naye akawa ameingia ofisini. Baada ya kuingia pale basi akawa na uoga kweli, kwa sababu kiti cha mwenye nacho amekuja. Ni sawasawa na kuvaa nguo ambazo ulikatazwa, sasa umevaa nguo. Yaani kwa mfano babako alikuwa soja, basi ukavaa we mtoto nguo za kisoja, unategemea nini kitachoenda kutokea? Basi kilichotokea kwa Selina, alimwambia Zoo kwamba Zoo, najua umefanya kazi nzuri sana katika kipindi kifupi, lakini hakutegemea kama angeambiwa hivyo, maana alijua ni moja kwa moja atafukuzwa kwa sababu alikatazwa asikae katika Mackenzie Group, yani aondoke atafute sehemu nyingine. Lakini right now amefanya kazi kubwa sana. Tuelewe kwamba sijajua kama alifanya, lakini ndani yake kuna kaufisadi tu, lakini alijitahidi kucontrol kampuni Selina ambapo hakuwepo. Yani ina maana Selina kwamba angeendelea kukaa kule kama na yeye asingekuwepo, basi kampuni ingekufa. Lakini tukirudi katika upande mwingine tunakutana na Nelson pamoja na Selina. Tunamwona mahaba ya Selina yanazidi sana kwa Nelson, na Nelson amekuwa akionyesha mapenzi kwa mtoto huyo. Wakati mwingine amnunulia ice cream, tunaona ice cream anataka kumpa, lakini Selina anashtuka sana kumwambia asinywe ice cream kwa sababu ni mdogo, naomba ninywe badili yake. Basi akamwambia nitakusemea. Basi akamkataza na kumwambia kwamba usione mwekea mafilamu ya kutisha, bado mdogo sana. Basi ni hali fulani ya kuburudika. Lakini katika upande wa Sigena tunaona hatunaye tena huyu Jiden. Jiden mapigo ya moyo yamestop. Dokta anamwambia Sylvia kwa kweli ana jinsi amempoteza kaka yake. Familia imetawanyika kweli kweli. Basi hizi ndo za updates. Usikose katika mwendelezo ujao. Subscribe, comment, like ili kupata mwendelezo unaokuja.